Baada ya adhimisho hili. Na sasa tunakuomba Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi tuweze kusikia neno kutoka kwako na utupatie baraka.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mhashamu Askofu wasaidizi, Mheshimiwa mababa Abate, Mheshimiwa Baba Priori, Mheshimiwa mapadri wote, mashemasi, watawa na taifa lote la Mungu, amani ya Kristu iwe nanyi. Hapo awali tulisema kwamba damu ya mashahidi ni usitawi wa kanisa, na leo sisi tumekusanyika hapa kuadhimisha kumbukumbu ya mashahidi wa Pugu. Kuna watu ambao kidogo wanakanganya, wanasema tutofautishe kati ya mashahidi na wafia dini. Hayo nitawaachia myanyambue wenyewe. Lakini basi kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mashahidi hawa ambao kama mlivyosikia siku rasmi au siku halisi ya kifo chao ni tarehe 13 mwezi Januari. Lakini tulipokuwa tunaandaa kalenda ya jimbo kwa kutaka watu wengi waweze kushiriki, badala ya kufanya adhimisho hili tarehe 13 tumelisogeza tarehe 15 leo Jumamosi, kusudi wengi wapate fursa ya kushiriki kuadhimisha zawadi ya mashahidi hawa. Nianze kwa kuwashukuru nyote mliojitokeza kwa adhimisho hili. Naomba mjipongeze kwa kishindo. Lakini pamoja na pongezi hizo, ninayo malalamiko. Leo pamoja na kuwa ni Jumamosi, ushiriki hauridhishi, na kutoridhisha huko unaanza kwa mapadre waliofika hapa hawafiki 60, sana sana wanaweza kukaribia 40 50. Na Dar es Salaam tuna mapadre takriban 320. Kwa hiyo ushiriki wa mapadre unafedhehesha. Lakini pia hata ushiriki wa watawa, Dar es Salaam kuna watawa wa kike na wa kiume wanaokaribia 400 500 hivi. Leo naweza nikawahesabu waliohudhuria. Dar es Salaam kuna Wakristo wa Katoliki takriban milioni 2, lakini mliohudhuria ninyi hamfiki 3,000. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa adhimisho hili tunachepa, tunazembea.
Naomba nitamke tena kwamba adhimisho la mashahidi wa Pugu ni adhimisho la kijimbo. Kwa hiyo, kwa uelewa sahihi, tukijituma, tukishiriki kwa wingi, hapa hapatoshi, na ni haki tushiriki kwa wingi, kwa sababu tunawaenzi wale tunaofuata nyayo zao katika kumshuhudia Kristo. Kwa kuwa jambo hili halikutangazwa jana, jambo hili limewekwa kwenye kalenda ya jimbo. Naomba niseme tena, kwa fursa zijazo tujitume zaidi, tuonyeshe umiliki, tuonyeshe ushiriki, tuonyeshe ukereketwa, tujivunie mambo yetu, tuyaenzi mambo yetu, tuyatukuze yale ambayo Mungu ametutunukia ndani ya kanisa lake. Naamini kwa kuwa kuna wana vyombo vya habari hapa, hata waliobaki nyumbani kwa sababu zinazoitwa shughuli mbalimbali, nao watalisikia na natumaini watazingatia. Jambo la pili, namshukuru Mungu tumeadhimisha Kivulini. Mahali hapa pa hija panapendeza, panavutia na panatufaa, lakini bado panaendelea kufanyiwa kazi. Waka wamepewa kazi ya kusimamia na kuratibu kazi hii, lakini naomba niyaweke sawa. Jukumu walilopewa UWAKA sio jukumu lao peke yao, ni jukumu la wanajimbo wote. Kwa hiyo UWAKA wakiwa parokiani kwenu wakihamasisha uchangiaji, paroko asiseme hilo lenu, halmashauri wasiseme hilo lenu. Pugu ni yetu wote, na kwa hiyo tuihangaikie Pugu wote. Sasa hivi kuna mawili yanayoendelea ambayo naomba niyaweke mbele yenu. Kwanza, mkitazama huku mbele mtaona amewekwa mabenchi ambayo ni ya awali. Naona baadhi ya mapadre walipata fursa ya kukaa kwenye mabenchi hayo, baadhi ya watawa na wanahabari wetu. Kwa wastani yanahitajika mabenchi 290 katika eneo hili. Sasa naomba niseme hivi, nimewaagiza UWAKA washirikiane na halmashauri ya walei waone jinsi ya kushirikishana majukumu ya kushughulikia mabenchi hayo. Kwa pamoja wataona njia gani itumike. Lakini pia niseme, hata kama tutafuata taratibu, bado Changia kutengenezwa kwa madawati haya. Natanguliza shukrani zangu na nawatakia wengi wa neema na baraka. Sababu ya kuamua kuweka mabenchi haya ni kule kutaka kuwa na usalama zaidi. Kwa sasa tunatumia viti mlivyokalia, lakini viti hivi huwa vinadokolewa dokolewa. Kuna furaha, kuna wakati wanapita wapita njia wanavipunguza, wanavisogeza. Ni matumaini yangu kwamba tukiweka haya mabenchi hayatasogezwa, na mtu akiyasogeza nimtangulizie kalaana. Eti tumtangulizie nini? Kalaana kabisa. Yatakayotengenezwa yawe ni kwa ajili ya matumizi ya mahali hapa, sio kwa ajili ya kusogezewa chini ya miti, ya kusogezewa nyumbani kwa watu, au mtu akipenda kwenda kuizawadia parokia yake aje akaokote. La hasha, yakae hapa, yatumike hapa kwa manufaa ya wahujaji. Tunaendelea pia na jukumu la ujenzi wa vituo vya njia ya msalaba. Kazi hiyo inaendelea polepole. Tunahitaji kujenga vituo vya njia ya msalaba 15. Jukumu hilo nalo, baada ya kusikiliza linavyokwenda, nimesema tutalizungumza na pia tutawaagiza halmashauri ya walei watusaidie kushirikiana na UWAKA katika kulisukuma. Kwa vyovyote, tunatamani kwamba mwakani tutakapokuwa tunaadhimisha mashahidi wa Pugu tuwe tumejitutumua kama wana Dar es Salaam, tuwe tumefaulu kuweka mabenchi hapa na kukamilisha njia ya msalaba. Naomba wote tuyaone hayo kuwa ni yetu na tuyabebe kwa pamoja, tukitanguliwa na akina baba wa Katoliki. Ndugu zangu, haya ni hasa yale ambayo nilipenda kuweka kwenu, na nihitimishe tena kwa kusema Mungu awabariki na kuwalinda. Kwa kuwa leo mlipata fursa ya kuungama na kupokea Ekaristi, kabla ya baraka ya mwisho, nitawaalika tusimame tusali kwa nia za Baba Mtakatifu na tusali kuomba huruma ya Mungu na rehema yake kwetu na kwa watu wote, tukimwomba rehema kamili.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, nikushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nami tangu mwanzo mwa adhimisho hili la misa takatifu ya kumbukumbu ya wafia dini wa Pugu ambayo imefanyika katika kituo hiki cha hija hapa Pugu, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Adhimisho hili la misa takatifu liliongozwa naye Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kushirikiana na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu pamoja naye Stefano Msomba pamoja na maabate ambao wamehudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu, watawa mbalimbali na waumini kutoka parokia mbalimbali ndani na nje ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikikuaga tena kutoka katika kituo hiki cha hija hapa Pugu, nilikuletea matangazo haya ni mimi mtangazaji wako Peter Kisoki wa Jugo Media. Nakutakia weekend njema, Jumamosi njema na maandalizi mema ya Dominika ya kesho. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka iwe pamoja nayo. Kwa heri, endelea kutazama na kufuatilia vipindi vyetu. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe katika button iliyopo upande wako wa kulia, button ile nyekundu na kisha alama ya kengele, ili uweze kupata notification na uwe wa kwanza kujipatia na kutazama vipindi vyetu kila mara tunapokuwekea. Nakutakia Jumamosi njema tena na Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa heri kwa sasa.